Asifiwe. Iongezeka sauti kidogo. Inua mikono yako Bwana, umshukuru Bwana dhuhuri ya leo katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya upendo ambao umekuwa nao juu ya maisha yako. Mwambie ni asante tu. Asante Bwana kupatikana mchana wa leo. Oh, tunakushukuru Bwana. Tunalishukuru na kuliinua jina lako. Tunalihimidi na kusema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu juu ya maisha yetu. Kama sio wewe ulikuwa upande wetu Jehova, oh, adui angekuwa ametumeza tukiwa hai. Hatungehesabika katika uso wa dunia asubuhi ya leo. Lakini Bwana, kwa sababu ya kutupendelea, ni wewe umependelea maisha yetu, ni wewe umependelea jamii zetu Bwana, ni wewe umependelea huduma zetu. Sio kwa vile Bwana tumekuwa wema, sio kwa vile tumetembea kwa utakatifu, sio kwa vile tumetembea Bwana oh kwa kupenda limazai, ni kwa sababu ya kutupendelea ndio maana tuko mahali hapa hata na mchana wa leo. Oh, tunakushukuru tukisema ni asante. Oh, wiki mzima Bwana umetubeba kwa mabawa yako, sio kwa sababu ya vile tulijitahidi, sio kwa juhudi zetu Bwana, lakini ni kwa sababu ya kutusaidia. Ni wewe umetusaidia, ni wewe umetushika mikono ukatunyanyua Bwana, ukatubeba kwa mabawa yako. Oh, kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, mioyo yetu imejawa na shukurani mchana wa leo. Pokea utukufu wote na heshima katika jina la Yesu. Kama sio wewe Bwana, oh Israeli na aseme, oh tunasema mchana wa leo ya kwamba ni wewe, ni wewe umekuwa msaidizi, ni wewe umekuwa mwamba imara juu ya maisha yetu. Tunakushukuru na kukuinua na kusema hakuna Mungu mwingine kama wewe. In Jesus name. Elohim, oh Adonai, Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Shama. Fungua kinywa chako, nataka uimbe na uhai. Tuko na uhai leo kwa sababu Bwana ametupigania. Naomba tu Pastor Victor.
Shama,
Imba Elohim,
Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, Elohim, Adonai, Shama, Shama,
Shama,
Shama, Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Shama,
Elohim,
Elohim, Adonai, Shama, Shama,
Elohim,
Adonai, Shama, Shama,
Shama,
Shama, Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama,
Shama, tunakushukuru, tunakuinua tena. Mioyo yetu haina maneno ya kutosha ya kuelezea uzuri wako juu ya maisha yetu. Oh, maneno ya kinywa chetu hayawezi kutosha Bwana. Oh, vile kusema vile umetutendea, kusema vile umetusaidia, kusema vile Bwana umeinua maisha yetu wiki hii, kusema vile umekuwa mwaminifu kwa maisha yetu Bwana. Oh, kama sio uaminifu wako Jehova, ni nani mwingine angekuja kutusaidia? Wale ambao tulizaliwa pamoja hawana uwezo wa kutusaidia. Wazazi wetu Bwana wengine hawayuko. Oh, waliondoka kwenye uso wa dunia kitambo, lakini wewe umekuwa baba wa kweli, umekuwa baba mwaminifu, umekuwa baba, umekuja ukaingilia kati. Oh, ukatusaidia Bwana. Wakati tuligonjeka umeingia kati. Oh, ukatuponya. Wakati adui alikuwa amepanga mipango ya kutuondoa Bwana, oh, si ni wewe Jehova umekataa na maisha yetu. Oh, hatuna maneno ya kutosha ya kusema Bwana matendo yako juu ya maisha yetu. Sitasahau, siwezi sahau.
Mema umenitendea,
Imba kwa sauti, sitasahau, sitasahau.
sitasahau,
Oh, mimi Bwana siwezi sahau.
siwezi sahau,
Oh, Bwana wangu
mema umenitendea.
umenitende. Sitasahau Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana hautasahau. Wakati ulikuwa ulale njaa, akaingilia kati akakupatia chakula. Hautasahau wakati uligonjeka akaingilia kati, oh, akakuja akakuponya. Oh, mwambie sitasahau wakati gari lililenga maisha yangu Bwana, ukakuja ukanisaidia. Oh, sitasahau wakati nilikuwa uchi Bwana, ukakuja ukanivika. Oh, sitasahau, sitasahau njama niliyokuwa nimepangiwa Bwana, ukaingilia kati ukaipangua. Oh, sitasahau. Mimi siwezi sahau. Oh, Bwana wangu, mema umenitendea. Sitasahau, sitasahau wakati nilikuwa na nguo moja Bwana, na sasa umenivisha. Sitasahau wakati niligonjeka majirani wakangojea nife. Oh Bwana, ukakuja ukaniponya. Oh, sitasahau wakati majirani waliniwekelea maneno Bwana, ukakuja ukaingilia kati kwa hiyo kesi. Oh, ukaifuta. Ni mimi huyu siku ya leo. Oh, ninasema sitasahau. Oh, sitasahau, sitasahau. Mwambie Bwana, oh, hautasahau. Mwambie hautasahau, mwambie hautasahau. Rekarabarabasanda. Oh, sitasahau vile umeninyanyua wiki hii kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, sitasahau. Oh, sitasahau wakati niliingia kwa midomo wa adui Bwana, katikati ya meno ya adui. Oh, alikuwa amekusudia kunisiaga na hiyo meno yake makali, lakini Bwana mkono wako ukaingia kwa kinywa cha adui ukanichomoa. Oh, sitasahau. Oh, sitasahau. Oh, sitasahau. Oh, sitasahau. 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 Sitasahau Bwana.
Sitasahau. Oh, sitasahau. Oh, milima Bwana ulifanya tambarare, nitembee kwa barabara iliyo tambarare. Oh, sitasahau Bwana. Sitasahau mashimo niliyochimbiwa Bwana. Oh, sitasahau. Oh, sitasahau Bwana mashimo uliozika, na ili Bwana niweze kutembelea barabara zilizo tambarare Bwana. Oh, sitasahau, sitasahau Bwana ulivyonisaidia watoto wangu wakasoma. Oh, sitasahau aibu ilikuwa kwa marango Bwana ukaniondolea ribazai. Hey, asikuwe na mtu kwenye nyumba ambaye atamwambia Bwana, hey, sitasahau. Hey, anasikia oh, kuna uzuri na uwepo wa Bwana. Sikuwe na mtu atatoa shukurani zake mbele za Bwana mchana wa leo. Umwambie Bwana, oh, sitasahau, sitasahau Bwana, sitasahau. Siwezi sahau ya kwamba niko hai ni kwa sababu yako. Umeniweka hai kwa sababu ya kusudi. Sitasahau Bwana, umeniweka hai kwa sababu ya vizazi. Oh, sikujua siku moja nitakanyaga Ukambani. Nilikuwa tunaiona kwa mapu ya Kenya Bwana, nilikuwa nikisikia Makueni ikitajwa tu kwa masikio yangu, lakini Bwana ni kwa sababu ya vizazi ribasa. Hey, umenileta, umefanya miguu yangu ikanyage Makueni. Hey, ni nani kama wewe Bwana? Oh, sitasahau, sitasahau, siwezi sahau mimi. Hey, sitasahau. Mukikuyu akasema, oh, ikoriganĩrwo nĩ ta gũtũrĩka. Oh, ikoriganĩrwo no tũtũrĩka Mwathani. Hey, sitasahau. Hey, sitasahau chochote ambacho kinaweza Bwana hakufanya nisahau wema wako Bwana. Oh, Shamaganda, naomba ukaniondolee katika jina la Yesu. Sitasahau, sitasahau upendo wako juu ya maisha yangu. Hey, sitasahau, sitasahau Bwana, sitasahau baba yangu. Heya rabo shandai rekarabasanda rabo sheketeri. Sitasahau, mimi siwezi sahau, siwezi sahau, siwezi sahau, siwezi sahau. Oh, siwezi sahau Bwana mahali ambapo umenitoka. Oh, mahali umenitoa Bwana kunifikisha mahali hapa, siwezi sahau, siwezi sahau Bwana, siwezi sahau, siwezi sahau Bwana, sitasahau, sitasahau. Shamaganda, Shamaganda. Yeah. We bless you, Lord. We honor you this afternoon. We dedicate our lives, Jehovah, to you. Back to you we surrender our lives again. We surrender. Hana akasema niko na jibu kwa maadui zangu. Hata na sisi mchana wa leo Bwana tuko na majibu kwa maadui zetu, ya kwamba wewe unadumisha Bwana, unadumisha Bwana, unadumisha. Wewe hufanya mambo yasiyoweza kufahamika kwa ufahamu wote wa mwanadamu. Oh, jinsi wewe unavyofanya kazi mwanadamu hawezi kuelewa. Tunakushukuru, njia zako ziko mbali na njia zetu, hata na mawazo yetu Bwana yako mbali na mawazo yako. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Piga makofi yako kwa Bwana, ambie Bwana ni asante. Heya, nasikia machozi mengi leo kwa sababu ya uaminifu wa Bwana. Bwana asifiwe. Haya, tupatie Ezekiel chapter 23.
Ezekiel 23. Hallelujah. We bless you, O God Almighty. We adore you, my Father. Wewe peke yako ni mwema. Nataka kuleta neno, tunaweza keti kwenye uwepo wa Bwana. Bwana awabariki kwa sababu ya kuingia kwenye nyumba hata na siku ya leo. Bwana watende mema, endelee kupanua hozi za mipaka yenu. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hizi ambazo ameendelea kutupatia kusimama kwenye uwepo wake. Sio kawaida. It has taken the hand of God kuingia kila siku na Bwana kukubali kunena na maisha yetu, sio kawaida. Bwana asifiwe. Nataka kunena neno ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu siku ya leo, ya kwamba wewe, si wewe ni bibi harusi wa Kristo. Tunaamini ya kwamba siku moja Kristo anakuja na kutuchukua na kutupeleka na ili tukaweze kufanya harusi kubwa. Bwana asifiwe. Ambie jirani yako, nakualika kwa harusi yangu. Nakualika kwa harusi yangu na Kristo. Ambia tuongeresha mtu ama tumebebwa sana. Ambia mtu nakukaribisha, usikose kwa harusi. Faith, usikose kwa harusi yangu na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa siku nzuri kubwa. So nataka kunena mwanamke, and I believe church inakuaga bibi ya Kristo. Bwana asifiwe. So sisi ni bi harusi wa Kristo. So nataka kunena hata kama wewe ni mwanaume, wewe ni bi harusi wa Kristo. So nataka kuchukua kama mwanamke akiwa bi harusi, nataka kuchukua huyo mwanamke akiwa malango, akiwa gate. Bwana asifiwe. Vile tunajua mwanamke wa kawaida anakuaga na vitu ambavyo mwanaume hana. Bwana asifiwe. Ni kwa unyenyekevu wote niruhusu niseme ya kwamba mwanamke ako na tumbo la uzazi ambao mwanaume hana. Lakini nataka kuongelea, sitaki kuongea kiasilia, nataka kuongea kiroho, ndio hata huyu mwanaume ako kwa nyumba hii leo kwa sababu ni bibi harusi apate kitu chake. Bwana asifiwe. So huyu mwanamke wa kiroho ambaye naongelelea, ambaye ni bi harusi wa Bwana, ako na tumbo ya uzazi ya kuzalisha, ako na kitu inaitwa womb. Bwana asifiwe. Ako na womb, ako na matiti ambao akipata huyo mtoto anastahili kumnyonyesha na ili huyu mtoto akaendelee kukua. So mwanamke akiwa malango ameaminiwa na Bwana vizazi. Hii wiki ni ya vizazi. Na kuanzia mwanzo tulipoanzia Monday, Roho Mtakatifu ameendelea kututayarisha, na tukakuta hata jana tukisema ya kwamba mashimo yaliyotoboka katika maisha yetu Bwana akaweza kuyaziba, na ili akaweze wakati amemwaga vitu vya rohoni vikaweze kuwa zikishikiliwa ndani zisimwagike, na ili ziweze kutusaidia. So wiki hii Bwana ameendelea kuachilia mipachiko yake ndani ya maisha yetu. Kuna vitu amepachika ndani za kutusaidia katika kufanya ama katika kuzalisha vitu vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So wiki hii kuna mipachiko. Leo unaweza kosa kukumbuka, lakini wakati utaenda next week, naomba fuata hizo notes zako ukiingiaga kwa maombezi, zitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So mwanamke ni marango, ako na womb na ako na matiti, na ili aweze kunyonyesha mwana ambaye Bwana anataka azalishe, ambaye ni kizazi. Kuna vizazi vingi Bwana anaaminia. Sisi tumeaminiwa mambo tofauti tofauti. Wakati Bwana alikuwa anatuokoa, kuna kazi aligawa juu ya kila mmoja wetu, na hiyo kazi naamini ukishika kile ambacho Bwana amegawa kwa maisha yako, ujue laini ambayo unastahili kutembelea, na ili uweze kuzalia Mungu mazao, naamini kuna vitu vitazalika. Bwana Yesu asifiwe. So kuna wamama hapa wawili nataka Kusomea wamama ambao walikuwa bibi harusi wa Bwana, lakini wakati walikuwa bibi harusi wa Bwana hawakukaa kama vile Bwana alipenda. Bwana Yesu asifiwe. That is Ezekiel 23 verse 1. Tutasoma mpaka mstari wa 8. Yes. The word of the Lord came to me. Huyu ni Ezekiel. Sasa neno la Bwana, Ezekiel tunaamini alikuwa nabii wa wakati wao. Bwana asifiwe. So neno la Bwana likamjia na likamwambia, son of man, there were two women, daughters of the same mother. Utaniharakishia, tutaenda mbio. They became prostitutes in Egypt, engaging in prostitution from their youth. In that land, their breasts were fondled and their virgin bosom kissed. Tupe Kiswahili. Tufuatane tuelewe, si ndio? Kiswahili. Mkubwa, turudi verse 3 please. Wakawa mwanadamu. Walikuwepo wanawake wawili, binti wa mama mmoja. Hawa wasichana walikuwa wa mama, they were sisters. Wakawa makahaba huko Misri, wakajitia kwenye ukahaba tangu ujana wao. Katika nchi ile vifua vyao vya ubikira vikakumbatiwa, yaani matiti yao ikashikashikwa na wanaume. Leo ni kali. Huko na wakapoteza ubikira wao. Verse 4, mkubwa aliitwa Ohola na mdogo wake Oholiba. Walikuwa wangu nao wakazaa wavulana na wasichana. Ohola ni Samaria, Oholiba ni Yerusalemu. Umesikia hapo? Mpaka hapo umeelewa? Hao walikuwa wasichana wawili wa mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe. So hawa wasichana, mmoja alikuwa Ohola na huyo mwingine Oholiba. Alafu sasa nafikiri Bwana akaona Ezekiel hataelewa kama vile hatungeelewa. Bwana asifiwe. Akamwambia Ohola ni Samaria na Yerusalemu ni Oholiba. Bwana asifiwe. Ohola akajitia kwenye ukahaba alipokuwa bado ni wangu, akatamani sana wapenzi wake mashujaa wa Ashuru. That is Waashuru ni wa Amoni, Amorites, Ammonites. Bwana asifiwe. Waliovaa nguo za buluu, mpaka nguo zenye walivaa Mungu anasema walikuwa si red, buluu. Watawala wa majemedari wote walikuwa wanaume vijana wa kuvutia wapandao farasi. So hawakuwa watu wachache. Akafanya ukahaba na wasomi wote wa Kiashuru na kujinajisi kwa sanamu zote za kila mwanaume aliyemtamani. Hakuacha ukahaba wake aliouanza huko Misri, wakati ambapo tangu ujana wake wanaume walilala naye, wakikumbatia kifua cha ubikira wake na kumwaga tamaa zao juu yake. Ukiendelea kusoma huko nyuma utasikia pia Oholiba pia vile alifanya. Nimekata kwa sababu ya wakati, utaenda kusoma nyumbani. Bwana asifiwe. So hawa wasichana wawili walikuwa wa mama mmoja, walikuwa na mume wao ambaye ni Mungu, kwa sababu tulipotangulia kusoma amesema nilikuwa na wasichana wawili wa mama mmoja ambao walikuwa wake wao.
So walikuwa wake wa Bwana, na umesikia ni Samaria na Yerusalemu. Walikuwa wake wa Bwana, kama vile saa hii sisi ni wake wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata wakiwa wake wa Bwana, walikuwa wakiwa wasichana, walikuwa makahaba. Walifanya chochote wangependa, wangelala na wanaume wale wote wangependa. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa vijana. So ikafikia wakati wakaolewa na Mungu.
Lakini hata wakati waliolewa hawakuacha hizo tabia za kale, hizo tabia za ukahaba, hizo tabia, na walikuwa pia na watoto na bado hawakuacha ukahaba. Hivyo ni kusema nini? Ya kwamba Samaria ama Yerusalemu alikuwa na watoto. Ni kusema kuna vitu ndani ya Mungu aliendelea kuzaa, lakini hata wakati ameendelea kuzaa vitu vya Bwana hakuacha vitu ambavyo alikuwa anafanya Misri. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo wengi wetu tuko, hata wakati tumeendelea kuondoka na Bwana, hata wakati tumeaminiwa kizazi, hata wakati tumeaminiwa kufanya mambo makubwa, kuondoka na ishara na miujiza, kuna vitu ambavyo ni vya Misri, lakini bado tumeendelea kuwa nazo. Kudanganya, unaweza danganya bila kuogopa. Bwana asifiwe. Utadanganya kwa simu, upigiwe simu, pita, uko wapi? Labda Rev amekupigia simu, unachukua kasimu, Faith, Gertrude, unajua sasa nimeendelea kuwajua, Lydia, Victor, Bwana asifiwe, nimewajua jua. Bwana asifiwe. Unapigiwa kasimu, uko wapi? Hata ndio naingia mlango wa ranchawa. Na saa hiyo kwa nyumba ndio unatayarisha kuingia kwa bafu. Bwana asifiwe. Uko wapi? Niko mlimani. Bwana asifiwe. Siku moja nilitembea na mtu kwa gari. Tulikuwa tunakuja, tulikuwa tunatoka wapi? Tulikuwa tunakuru. Natoka free area naenda town. So tuko na mtu kwa gari akapigiwa simu. Akaulizwa uko wapi? Alikuwa mama. Akasema ndio naingia Mombasa. Imagine kutoka kwetu free area mpaka Mombasa. Akaambiwa utakuwa mahali fulani saa ngapi? Akasema 20 minutes nitakuwa hapo. Akaongea akaongea. Mimi nimenyamaza tu kwa gari. Akakata simu. Akakaa tena akapigiwa na mwingine. Akamwambia ndio naingia Nyeri sasa. Sasa ametoka Mombasa ako Nyeri. Mimi nikanyamaza tu. Kidogo kidogo akapigiwa simu nyingine. Nikasikia amesema, yes pastor. Bwana asifiwe sana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mnaendelea vizuri, tuko vizuri. Kata nitakupigia. Akaambia huyo pastor hivyo. Nikapata ground sasa. Nikamwambia mami, habari yako mzuri. Umeokoka? Nikamwambia, akaniambia nimeokoka. Nikamuuliza na umesema uko Mombasa na naona ni wewe ama si wewe tuko na wewe hapa. Tena bado uko umeenda Nyeri, uko hapa ama si wewe ama ni mwingine. Akaniambia mami, inabidi saa nyingine unajiokoa kwa hizi vitu. Simu zilikuja kutusaidia kujiokoa. Nikakasirika. Nikashuka hiyo gari. Nikasema siwezi tembea na mtu anadanganya. Nikapanda ingine nikaenda. Bwana asifiwe. So Ohola na Oholiba, kuna tu vitu walikuwa wamebebana natuo kutoka huko Misri. Hebu uliza jirani yako, ni nini ya Misri bado hujaacha? Nini ya Misri bado hujaacha? Umebebana nayo. Na Bwana anakuaminia vizazi. Sahi wewe uko lunch hour. Kuna watu wako kwa mtaro. Walilala kwa mtaro kwa sababu ya kukunywa. Bwana amekuaminia hao ya kwamba ni wewe mkombozi wao. Lakini hata wakati Bwana anakuaminia kuzaa, umejiachilia ya kwamba shetani anafanya na wewe vile anataka. Hawa wasichana, maandiko imesema ya kwamba matiti yao iliendelea kushikashikwa. Adui anakushikashika, anakupatia vitu vyake ufanye na unamruhusu. Kudanganya kwani ni vibaya kidogo? Kutoomba kwani ni vibaya?
Ingia rancha kwani ni vibaya? Kukula hongo kwani ni vibaya? Kuongeza maziwa maji kwani ni vibaya? Kuna vitu tunafanya na tunajiitanisha na Mungu ambaye ni Baba, ambaye ni bwana harusi, lakini vitu ambavyo tumebebana navyo ni vitu vya Misri. Nimekuja kusema mchana wa leo ya kwamba Bwana anataka chombo kisafi ndio aweze kutumia majira haya kiweze kuzalisha makusudi ya Bwana. Makusudi ya Bwana haizalishwi na mtu ambaye ataishi ya careless life. Lazima tuishi maisha ya kujikana, ya kukatana na vitu ambavyo haviambatani na Mungu wetu. Kile mtu wa Mungu wetu ameita najisi, lazima tukiita najisi. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta vyombo. Mara nyingi napenda kusema vyombo katika nyumba ya Bwana lazima ziwe visafi. Naangaliaga kwangu saa zingine niko na kabati ya vyombo vizuri sana, na kuwaga nimeweka hapo. Bwana asifiwe. Na kuna za plastic ambazo ziko wapi? Jikoni. Kama za plastic ni chafu, mimi huwa sijali sana, kwa sababu hata mgeni akikuja si hizo nitatumia. Bwana asifiwe. Lakini hizi za kabati, hata mtoto akitoa ama wageni wamekuja tumezitumia, ninafanyaga juhudi ya kwamba hizo vyombo zioshwe na zirejeshwe kwa sababu ya matumizi wageni wakikuja. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo na Mungu wetu, sisi ni vyombo vya heshima kwa kazi ya Bwana. So lazima tukae tayari, tukae tukiwa wasafi, kwa sababu sisi ni malango. Hakuna siku naona mama ametoa napi mtoto madaipa ameweka kwa mlango, kwa sababu hapo ni kiingilio. Hapo ndio watu wanastahili kupita wakiingia. So sisi kama church, sisi ni mlango, tunastahili kukaa tukiwa sawa kila wakati, kwa sababu Bwana vizazi ambavyo anataka kuzalisha zitapitia kutoka kwetu. Bwana asifiwe. Matiti inamaanisha chakula ambacho ni neno la Bwana. So tunastahili kuwa watu ambao wamejaa neno ndio tuweze kufeed kizazi. Bwana asifiwe. Lakini matiti yetu tumepeana ishikashikwe na adui, so hakuna chakula. Tumeishi a careless life. Watu ambao wanangojewa wazalisha vizazi wako huko kama hao wasichana Ohola na Oholiba, wao ni kucheza tu, hata hawajielewi. Ambia huyo mwingine, umeombea wangapi wakaokoka? Umehubiria wangapi? Nani amehubiria mtu hapa akaokoka? Inua mkono juu. Amen. Si tuwapigie ukweli. Wako hii church? Pastor. Yeah? Wako hii church? Umulete church. Muwalete. Sasa tungekuwa tumejaa huko. Bwana asifiwe. Tuishi maisha ya kuogopa dhambi sana, ya kukaa kwa laini. Songs of Solomon chapter 8. Songs of Solomon chapter 8. Weka na utaweka na lugha gani? Before afike hapo ananipeleka pole pole. Lessons to learn from those two women. Number 1, they were unfaithful wives. Hawakuaminika. Hawakuwa watu wa kutegemewa, kwa sababu waliishi vile wanataka. Waliishi kwa dhambi. Waliishi hawakujilinda. Waliishi hawakujua wao ni malango.
Hawakujua wanaaminiwa kizazi wajiweke sawa. Bwana Yesu asifiwe. They were unfaithful wives. Number 2, worship. Utafanya mapenzi ya Bwana, hautajiweka vile Bwana anataka kila wakati, hautahofu Mungu, hautamwabudu Mungu wa kweli. Unakuwaga umeingia kwa false worship. So unafanyaga vitu vile dunia inafanya. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, masaa imeenda. Carrying old habits forward. Hizo tabia za Misri walibebana nazo hata wakati walikuwa wameshakwisha kuolewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna tabia tunabebanaga nazo, zingine zimejishikilia kama chawa kwa nguo. Bwana asifiwe. Zingine zinakaaga laana, yaani hata kuacha hauwezi. Bwana asifiwe. Sasa ni majira ya kujichunguza, tuangalie maisha yetu, uangalie uone ni kuna kitu nilikuwa nafanyaga nikiwa Misri. Misri ni wakati haukuwa umeokoka. Inawezekana kuna kitu nilikuwa nafanya huko Misri na bado saa hii nakifanya. Pastor Victor, fungu la 10, inawezekana wakati huo nilikuwa Misri singetoa, na saa hii bado niko kwa Mungu na siwezi toa fungu la 10. Siwezi aminiwa na Bwana fungu la 10. Siwezi aminiwa hata 1000 hivi. 1000 Mungu akupee, alafu kuwe mwaminifu kutoa shilingi 100. Ninajiulizaga hivi, na kama Mungu alisema give me your 90% faithfully, alafu kule 10%, ungekuwa mwaminifu kweli? Ingekuwa fair? Si tungesemaga God you are not fair. Nawezaje fanya kazi nipate 10,000 nikupe 90,000 mimi nikule 1,000? Lakini Mungu wetu kwa sababu ni wa huruma akasema give your 10%, toeni zaka kamili mbele za Bwana. 1,000 nipatie shilingi 100. Hata hiyo 100 we are not able kutoa, kwa sababu sisi hata Misri hatukuwa tunatoa. So we have carried that old habit to the next level. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kinaweza kufunga na maisha yako yakose kuendelea ni fungu la 10. Umepewa 100, 10 bob peke yake. Unajua saa zingine tunajijaza, hiyo 10 ni kidogo sana kuleta hapo na bahasha. Bwana asifiwe. Haleluya. Unasahau hiyo 10 ndiyo Mungu ni yake. Hiyo ndiyo zaka kamili, hiyo 10. Unastahili kuiweka hapa na confidence, kwa sababu moyo wako unajua na Mungu anajua ya kwamba hiyo 10% ndio, hiyo 10 shillings ndio 10%. Unakuja na unaileta kwa moyo uliofurahia. Lakini tunasemaga wacha niweke ako ka 10, nitaongeza tukue tu 10 twingi, tukiwa 100 noti nitaweka nilete. Unajikuta hiyo tabia ya Misri you have carried it over mpaka mahali ambapo sasa uko kama bibi ya harusi wa Kristo. Bwana, kuna tutabia lazima tuache, tutabia twa Misri. Tabia twa Misri ni kama familiarity, mizaha mizaha. Peter, saa hii Mungu amekuingisha kiwango mkiwa na Pastor Victor ya kwamba baba anaweza waaminia kondoo. Anasifiwe. So unastahili kuwa you have separated yourself. You separate yourself. Faith. Separation ikuwe kubwa. Ujilinde, hakuna kucheza na washirika. Hakuna kutembea nyumba za washirika ovyo ovyo kama si maombi unaenda kufanya. Na ukienda maombi hiyo uende na mtu. Kwa sababu shetani yako kazini Peter.
Victor, shetani yako job. Anatafuta whom to devour. Bwana asifiwe. So mimi nitajifanya mgonjwa. Kama ile story ya Tamaa wa Daudi. Anasema siwezi kula. Anaitwa nani huyu? Alikuwa anaitwa na Adonija. Alikuwa anaitwa nani? Tamara. Amnon, exactly. Ni hiyo jina nilikuwa natafuta. Amnon anapewa advice na Adonija. Anaambiwa kama unataka tamaa, jifanye we ni mgonjwa. Alafu useme hutaki kupikiwa chakula na mtu mwingine. Bwana asifiwe. Ukuje ulale. So huyu anaitwa nini? Nani? Tamaa. Aambiwe na baba yetu Daudi, enda umpikie. So wakati Tamari aliingia na akapika kamkate, jamaa akaamuka akamnajisi. So ukienda kwa ashirika uende na hekima. Bwana asifiwe. Wanaweza geuka. Ninawasaidia. Bwana asifiwe. Hii ufalme tunastahili kuishi kwa hekima nyingi. James 1 inasema kama hauna hekima uitishe ndio uweze kuishi katika maisha haya ufalme, kwa sababu shetani ako kazini na ako mbioni, anajua masaa yameisha, mwana wa Mungu karibu afunuliwe. So anakimbishana na vitu, anakimbishana na vile unaweza poteza ushirika wako na Mungu, anakimbishana na vile unaweza rudi Misri, unaweza bebana. Wewe semaga tu umeokoka, hakuna shida, lakini huo umebebana na vitu vya Misri ndio ukose mbingu. Ako mbioni. Ni wakati wa kuishi kwa hekima kubwa. Hawa wamama wawili, hata kana kwamba walikuwa wameolewa, hawakuacha hizo tabia za ukahaba, hawakuacha hizo tabia za Misri. Hebu angalia maisha yako, ujiambie nini hiyo inaweza kuwa nilivuka nayo boda, bado niko nayo na nasemaga nimeokoka, bado niko nayo na nimeaminiwa mataifa. Bwana asifiwe. Naweza kopa pesa ya mtu na kweli kwa sababu amenisaidia, and after nimepata pesa yangu niweze kuwa faithful kulipa hiyo, ama nitamkon na bado ninasema nimeokoka. Tuliambiwa hapa na Pastor Munene, mtumishi wa Bwana mmoja alikuwa kwa church, amepitishwa na Mungu jangwa, lakini akakopeshwa pesa na mtu church. Sasa huyo mtu alikuwa anakaa nyuma yake kwa church. So wakati uwepo umeshuka kama hivyo vile ulikuwa umeshuka hapa, anasikia ameguzwa, we anafanywa hivi, 200 yangu. Vitu vya Misri ni mbaya, kwa sababu kila wakati adui wakati uwepo umeshuka, unasikia hey, Yesu akirudi saa hii naweza enda, anaguzaga mtu na kukumbusha, kumbuka jana vile ulifunguia kale kasichana macho, kumbuka. Saa hiyo uwepo umeshuka, unamwagika huko, ako hapa nyuma yako anakuguza, kumbuka vile ulidanganya jana. Anakuguza na kuambia kumbuka kale ka text uliandikiwa na ukafuta. Shetani afutagi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka, anakutaka kukumbusha mtu. Bwana asifiwe. Kumbuka kale ka message kako kwa messenger. Na anajifanya hapa uwepo umeshuka. So unakutaka mtu alikuwa ameinua mikono, kumbe amekumbushwa kitu, mikono imeanguka chini. Pita anashindwa, na ninaongoza worship mzuri, mbona fulani mikono imeshuka? Kuna kumbukumbu mahali shetani amemkumbusha kakitu. Sasa anaangalia ni kama mtu ameongea, kumbe mtu hajaongea. Ni vitu vimefanya nini?
Vimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Carrying old habits forward. Hiyo ni hatari sana, kubeba vitu vya kale, hizo dhambi. Vitu zingine zinaitwa hidden sin. Unafanya kitu huko kwa giza na unakuja mbele ya uwepo wa Bwana, unafikiri Bwana haoni. Hizo ndio zimemaliza vyombo ambavyo Bwana anataka kutumia kuzalisha vizazi. Mungu hawezi kukuaminia kizazi kama uko na tudhambi umeficha. Nataka kukuambia ukitoka hapa, enda kwa pipa ya moyo uangalie ni nini hiyo inaweza kuwa imejificha, kwa sababu maandiko inasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na uko na tabia ya kuficha. So kuna kuwaga na vitu huko zimejificha. So wakati tutatokea mbele za Bwana, kwa sababu neno la Bwana ni kioo, so mwanga wa Roho Mtakatifu ukiingia kwa maisha yetu unamulika, ukimulika unajiona kupitia kwa neno la Bwana, unaona hey, hapa kuna kitu kimejificha. Lakini ukiwa tu hivi huwezi jua mpaka tu utaingia kwa uwepo wa Bwana. Na hapo ndio shetani anajuaga kutushtakia. Ukiingia kwa uwepo wa Bwana, nguvu za Bwana zishuke, uwepo ushuke. So kuna kuwaga na urahisi wa kujimwaga mbele za Bwana na kuitisha vitu. So shetani anaingiaga kwa huo moyo, those hidden things anashika, anaenda mbele za Bwana. Yeye ndio accuser wetu, yeye ndio mshtaki. Sasa hiyo wewe uko church, umeinua mikono, kumbe ameshaingia na kuchukua kikitu. Pastor Victor anaenda nacho mbele za Bwana. Anasema sasa, anasema umbariki, utambariki, na huu ni uongo. Shetani anajua maandiko, anamwambia neno lako linasema usiseme uongo kwa jirani yako, si ndio? 10 Commandments moja inasema, yeah? So anamuuliza hata hii utabariki. Sasa Mungu hakuwagi na budi, kwa sababu neno linasema Mungu wetu anaheshimu neno lake kuliko jina. Bwana asifiwe. Wewe uko tu hapa, jina la Yesu, jina. Shetani ashatokea pale kukushtaki. Sasa Mungu kwa sababu anaheshimu neno kuliko hiyo jina unataja taja, sasa shetani anasimama katikati ya Mungu na baraka zako, anapinga. So wewe utaishi tu hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hidden sin ndani. Bwana asifiwe. Kuna chuki huko ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 10 Commandments. Usichukie na umechukia, shetani anashika, anapeleka. Wangapi saa hii tuko kwa ibada hii, uwepo umeshuka, lakini saa hii ukifunuliwa ulimwengu wa roho, shetani yako mbele za Bwana saa hii anasema, unaitwa Kate, hii ni ya Kate hii, na vile tumeabudu hapa, mashtaka yamepelekwa. Hii ni ya Pastor Mary hii. Jifunze kila wakati kusema hivi, kutubu dhambi ambazo unajua na usizozijua, kwa sababu shetani huwa hasahau kitu ambacho ulifanya. Na tukishatubu, maandiko inasema Mungu anachukuaga hizo dhambi hizo zote umetubu, anaenda nazo kwa bahari ambao ni ya kusahau, anazimwaga huko. So anasahau, anazifuta, anaziondoa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Songs of Solomon chapter 8. Songs of Solomon. Ilipotea. Verse chapter 8 verse 8. Twende verse 8. Ukitaka kwenda home usome hiyo yote. Unajua tunajuaga Songs of Solomon wakati tulikuwa wasichana. Hiyo ni ya kuandikiwa tu barua. Sijui mmezaliwa juzi, mmekuta SMS. Na ndio maana unakuta uovu umezidi sana. Kwa sababu hata ukiwa hapa church uboeke na ibada, unachukua kasimu unaandika ka message unatumia mtu. So sisi tutakuwa tukiona ukismile, kumbe ni vile mna exchange to message. Wakati wetu Tulikuwa tunanunua writing pad. Hey, unaenda super unanunua writing pad. Ilikuwa na tumaua hapa tu pink hapa kona na hapa. Fei ulikuta utoto vitu. Sasa my first time kuandikiwa kabarua ka upendo na kijana, nikaandikiwa Pastor Victor. Na alafu hiyo those time kulikuwa na kaheshima, angekuletea. So angengojea brother yako ama sister yako ampatie akuletee, na wazazi wasijue unaficha. Sasa ako kabarua kabla uandikiwe kengine, kila siku unasoma unasikia vizuri, unalala nako hapa usiku. Anasiwe. Lakini mzazi asubuhi anaona mtu mzuri anaosha vyombo, ajui, anangoja giza akasome kale kabarua tena. Na do you know that first letter niliweka, nikapata watoto, nimeendelea, nimeendelea, nimeendelea. Juzi juzi ndio nimezichukua nikatupa. Ako kabarua kalikuwa na nguvu wewe. Nikisoma hivi nasikia vizuri mpaka nalia. Tuwimbo nilikuwa naimbiago zamani. Mpaka nikaolewa na Pastor Munene, namwambia hapana, niimbie tule tuwimbo. Ajui ni kuimbiwa nilikuwa naimbiago zamani. Nasikia vizuri. So hizo vitu za shetani zimefichika, zinakuwa nzuri, unasikia vizuri. Mpaka saa nyingine unaimbiwa kawimbo unasikia ni kama worship na ni ya pepo. Kama kingine Munene alikuwa anasema hapa, loving you swiftly, unasikia vizuri, kumbe ni ya shetani. You are killing me softly. Alisema killing me softly ama alisema nini? Bwana asifiwe. Hutu tu vitu twa shetani tunakuwaga na enticement fulani. Usipogundua uzitoe kwa maisha yako. Hizo vitu ndio niachane nazo, na nimeokoka na ninapiga ndimi, lakini usiku Munene hayuko kwa nyumba, narudi. Na huyo mtu mwenye aliniandikia hiyo kitu alikuwa amekufa by the way. Lakini hako kwa upendo nilikuwa nikisikia nataka kupendwa, naenda kwa hiyo kabarua. Nilikuwa na compare upendo wa Munene na hako kwa upendo. Naona haziambatani. Bwana asifiwe. Hiyo ni pepo. Songs of Solomon. Hapo ndio tulikuwa tunatoa hizo tu vitu. Sasa hii ni neno la Bwana. Hii si ya kufanya hizo vituko. Bwana asifiwe. Chapter 8 inasema, we have a little sister and she has no breasts. What shall we do for our sister in the day when she is spoken for? Verse 9. If she is a wall, we will build upon her a battlement of silver. And if she is a door, we will enclose her with boards of cedar. I am a wall, and my breast like towers. Huyo ni msichana sasa anajibu. Then I became in his eyes as one who found peace. Huyu msichana alikuwa na brothers zake, lakini huyu msichana alikuwa ameendelea kukua msichana mkubwa. So akakuwa kisichana kikubwa ambacho kinaweza poswa, msichana ambaye anaweza olewa. Sasa shida ilikuwa huyu msichana hana matiti. Ngai, sasa ataolewa akuwe nani? Hii imekuwa leo mkali sana. Bwana asifiwe. Ni msichana Faith amekomaa, ni msichana mwili, lakini hana matiti. Hawezi aminiwa kizazi kunyonyesha, na yeye ni malango. So kama malango, kama bibi harusi wa Kristo, unastahili kukomaa. Si kukua tu kimutu kinaonekana ni kikubwa na hakina kitu. Unakutaka wasichana wengine wa Kikuyu tunasema kiretu kihogoyo. Fita tafsiri na Kikamba. Simama. Waambie kiretu kihogoyo ni nini hiyo, kwa sababu mimi sina na lugha ya Kiswahili na Kikamba. Shika mpaka media isikie.
Nĩ kĩlĩtu kĩte kĩndũ kĩthei.
Kiretu kete kendo Ketheu.
Pyu mana kilitu kite maana pyu.
Kiretu gitari maana. Msichana ambaye hana maana, hawezi fanya, ni kisichana kikubwa, kiwezi wachwa nyumbani kioshe vyombo. Ni kisichana ni kikubwa kikionekana, kiwezi aminiwa watoto wadogo mama akienda kazini. Kisichana kinaonekana kimo, kinaonekana kiko, lakini ni msichana ndani mkebe. Huyu alikuwa huyo msichana mpaka ndugu zake wakaanza kuomboleza, wakasema sasa huyu dada yetu hana matiti, shida yake hana matiti, so hawezi aminiwa kizazi. Inawezekana tuko church na Mungu wetu akituangalia anaona hawa ni kiretu kihongoyo, kiretu kitae kitheu, kisichana tu kimama kiko church, hakiwezi aminiwa ushering. Ni kimama kiko church, hakiwezi imba praise and worship. Ni kimama, nikitaka mtu wa kutuma kaponye, hakiwezi tumua kwa sababu kiko tu. Kikiko. Oh, yeah. Kichafu. Kiretu kina giko. Hiyo ndio kwetu kikiko. Kisichana kiko tu. Kisichana. Zamani Wakikuyu walikuwa nasema kiretu kihongoyo, kiretu wanja kihi. Kuja waambie kiretu. Zamani walikuwa wanasema Wanjiru wanja kihi.
Kilitu kithano kangi.
Ati
Kilitu kithano kangi kitatulea.
kisichana atoi vizuri. Unajua Roho Mtakatifu ako hapa, naelewa vile anawaambia. Ni kisichana kinakaa kihi, kijana ambaye hajatairiwa. Hiyo ndio Kikuyu wanasema kiretu wanja kihi. Kihi ni kijana ambaye hajatairiwa. So kuna kuwa wakati Mungu akiangalia church anataka kutumana, lakini akiangalia hiki ni kijana ama ni kisichana kinakaa tu ndee, hakina msaada wowote. Siwezi muamini kwa praise and worship, siwezi muamini hata kwa kusimama kwa malango kama Asha, siwezi muamini hata saa hii baba ametoka ameenda, siwezi aminiwa church, siwezi aminiwa kuokota sadaka, siwezi aminiwa chochote, hata ile the least one kuosha choo ya church siwezi aminiwa. Maana kukosa matiti, huwezi aminiwa chochote kwa nyumba ya Bwana, ya kwamba unaweza simama kwa hiyo nafasi ya kuosha choo ya church, watu waende choo safi. Huwezi aminiwa kuosha church. Hizo ni vitu basic sana hizi. Kuosha church, kuosha choo ya church, wageni wamekuja wakule, uoshe vyombo. Hikyo kisichana ambacho hakina maana, hakina msaada wowote. Mama hata akienda shamba hakiwezi osha vyombo za asubuhi zenye zilikunywa chai. Mahali mama aliacha kikombe, hapo ndipo watapata. Msichana ambaye hajamea matiti, hana msaada wowote, hawezi simama kwa ushirika. Mchungaji amechelewa kukuja, upeane hata verse moja, watu waende nyumbani wakisema wamebarikiwa. Hawezi simama aongoze maombi, hawezi simama asaidie lolote, ako tu. Twende church, twende nyumbani, ako tu. Hawa ndugu wakakuwa na stress, Wakasema sasa ikifika wakati wa kuposwa itakuwaje? Itakuwaje? Na hana matiti. Hata wewe, kwa sababu Bwana anatafuta mtu, hiyo ndio kuposwa, na ili aweze kutuma mtu. Watu wanangojea, mlikuwa mwingi mkaona kazi vile iko. Kazi ni mingi Makueni, kazi ni mingi kwenye taifa la Kenya, kazi ni nyingi hata China, kazi ni nyingi huko Jamaica, kazi ni nyingi. Ni nani atakubali matiti yake imee? Matiti inameaga kwenye uwepo wa Bwana. Wakati tunaendelea kulishwa, kuwekwa vitu vya Bwana, ndio unakutaga matiti imeanza kumea, kwa sababu umekubali kukomaa. Nani atakubali kukomaa kiwango ya kwamba Bwana anaweza kumwaminia hata watu watano wa cell group awaongoze? Ya kwamba hiyo cell group mkiwa huko ni kama PCCI yote iko huko. Anasifiwe. Wapi huyo mtu? Hebu jiangalie kama uko na matiti ya kiroho. Angalia kwa mawazo yako, tujipime. Uone ya kwamba kwa sababu nimeokoka na umbali huu nimekuja, matiti memea, naweza patiwa mtoto na Mungu ninyonyeshe, naweza zalisha kizazi na kupitia titi langu hicho kizazi kikomae, kikue, yani kikue, kikunywe hiyo maziwa, kikule hizo matiti ni, maziwa ni chakula, yani naweza kuwa na chakula ya kufeed kizazi, kwa sababu Bwana saa hii ako nje kwa sababu ya kizazi. Kuna matiti ama uko flat kama huyo msichana tumesoma. Ndugu zake wakaulizana. Anasifiwe. Verse 9. If she is a wall, will she build upon her abutment of silver? Je, kama angekuwa ukuta tungejenga juu yake? Wewe unaweza jengwa kitu juu yako. Kwa huo msingi mwenye Kristo amekuweka, ukaekelewa hapo, kuna kitu kingine inaweza wekelewa juu yako, ama kutakuwa na mporomoko, kutakuwa na mmomonyoko wa udongo. Tuanze kuitisha reinforcement, kwa sababu udongo umeanza kuporomoka, kwa sababu uliwekelewa kitu ambacho kilikuwa na uzito kukuliko. Wapi mtu ambaye ata build capacity, uwe na muscles ya kwamba hata ukiwekelewa gunia ya kilo 100 tunajua hiyo tukiekelea Pastor Victor hapo pako sawa. Bwana asifiwe. One day our bishop told us, ni hasara kuwa na mtu mmoja, mtu mzima kuja Victor, kuwa na mtu kama huyu ambaye hawezi beba gunia ya kilo 100. Afadhali kuwa na watoto 10 wenye wanaweza unganisha nguvu zao wabebe hiyo kilo 100. Bwana asifiwe. To build capacity ndani ya kwamba hata baba yetu kama hayuko, najua hata nikienda mwezi moja, Faith akiwa, Victor ako huko, Lydia ako, huyo mwingine ni nani? Peter ako. Hiyo church iko sawa. Bwana asifiwe. Hakuna raha inakuaga kama kuongoza watu hapa wako sharp. Si kama saa hii tumechelewa kidogo kwa barabara, tumekuta Victor ameshachukua, tumefika hapo Peter akasema Victor ako. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kukuja kuanzisha, tutaendelea penye amewekelea. Lydia anachukulia, mwingine anachukulia, ibada inakuwa, tunakula, tunaenda nyumbani. Na kama sisi wote hatuna matiti, Baba yetu atajiuliza, hawa sasa wakati wataposwa itakuwaje? Wakati Mungu atakuja kutumana itakuwaje? Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka umwambie Bwana, Kai, naomba kumea matiti. Kaa chini dakika moja tu, nipe dakika moja nikupe mifano, usiondoke tu na hao. Kwa kiroho, kwa Biblia kuna watu ambao walikuwa examples ya watu ambao walikuwa na matiti. Hawakuwa kitu wakianzia, lakini wakaona vile Mungu anafanya wakamea matiti. Mmoja ni Rahab. Nimekusomea Oholiba na Ohola, walikuwa makahaba. Rahab was a prostitute. Bwana asifiwe. Si tunasomaga hivyo? Rahab alikuwa kahaba, lakini hata akiwa kahaba alikuwa anasikizaga vile Mungu wa Israeli anafanya. Alikuwa anawafuataga pole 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 pole, anasikia hii the Red Sea imefunguka, wakapita. Anakaa na wafuata kidogo, anasikia Jordan ilifunguka. So siku moja Roho wa Bwana akashuka juu yake, akamwambia, two spies wakakuja, wakatumwa Jericho, na ili waweze kuspy the city of Jericho. So Rahab, kwa sababu alikuwa amefuatana na wao na anajua vile Mungu wao anafanya, hiyo iko Joshua chapter 2, akasema tumesikia vile Mungu wenu amewafanyia. Huyo ni mtu alikuwa anafuata, hata kana kwamba hajaokoka, hata kana kwamba sijaingia sana kwa neno, hata kana kwamba bado nimeokoka juzi. Alikuwa anawafuatilia, hata kama kwamba nataka kuokoka, alikuwa anawafuatilia, anajua habari za huyu Mungu. So akachukua the two spies akawaficha. Alikuwa kahaba, lakini akakubali matiti yake imee, akalisha the two spies. Na the Bible says, ukisoma Joshua chapter 6, ya kwamba wakati Jericho inakuja kubomolewa, alichukua wazazi wake na watu wa nyumba yao, wakaenda nao kwa Joshua, akawaokoa, akaokoa kizazi ya kwamba hakikumalizwa Jericho ikimalizwa. Wewe unaweza aminiwa, yaani jamii ya kwenu, ndugu zako, dada zako, mama yako na baba yako, ya kwamba kwa sababu umeokoka na umekubali kuwa na muscles katika Bwana, ya kwamba hicho kizazi kinaweza okolewa kwa sababu ya maombi yako. Maombi yako ikipimwa inaweza beba mtu, inaweza fanya mtu aokoke, inaweza fanya hiyo jamii, kwa sababu Mungu shughuli yake ni kizazi, jamii yako ni kizazi. Je, unaweza simama kwa mwanya kwa sababu yao na Mungu asikie? Matiti iko na maziwa ama ni matiti bure? Number 2, the Samaritan woman. Alikuwa kahaba pia, alikuwa na wanawake watano, mpaka Yesu anamtokea katika kisima cha Yakobo, anamkuta mahali pale, anamuomba maji, anamwambia sitakupea maji, sisi na nyinyi hatuna uhusiano. That is John, nitakupea hiyo John 4, ukianzia mstari wa kwanza utasikia hiyo hadithi, the woman of Syria, the woman of Sychar. Bwana asifiwe. The good Samaritan, the Samaritan woman. Bwana asifiwe. Wanasukumana na Yesu, anamwambia you are a Jew and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? For Jews do not associate with Samaritans. Jesus answered her, if you knew the gift of God and who it is that asks you for a drink, you would have asked him and he would have given you living water. Sir, the woman said, you have nothing to draw with me, and the well is deep. Where can you get this living water? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as it did also his sons and his flocks and herds. Jesus answered, everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water I give him will never thirst. Indeed, the water I give him will become in him a spring of water welling up to eternal life. The woman said to him, Sir, give me this water so that I won't get thirsty and have to keep coming here to draw water. He told her, Go call your husband and come back. I have no husband, she replied. Jesus said to her, You are right when you say you have no husband. The fact is, you have had 5 husbands. Hiyo ni kusema alikuwa kahaba, so hana mwanaume wake yeye mwenyewe. You have had 5 husbands, and the man you now have is not your husband. What you have just said is quite true. Sir, the woman said, I can see that you are a prophet. Our fathers worshipped on this mountain, but you Jews claim that. Nitafutie hiyo verse, tunaenda sana, yenye nasema akatoka sasa mbio akakimbia kuwaita watu. Bwana asifiwe. Mwanamke huyu alikuwa kahaba, ameenda kuchota maji, anakuta Yesu kisimani, wanasemezana, wanaombana maji, anamwambia siwezi kukupea kwa sababu hii maji, wanasukumana mpaka akasema sasa nipe hiyo maji ninywe, na ili nisiwe nikija kwa hii kisima kila saa kuchota maji. Wamepelekana na Yesu mpaka then leaving her water jar, the woman went back to the town and said to the people, Come see a man who told me everything I ever did. Could this be the Christ? Mama amekutana na Yesu. Theme ya message yetu leo inasema one encounter with Jesus can change your life. So akakuwa na encounter na Yesu. Kukutana na Yesu, ukahaba ukaondoka. Mama akamea matiti wakati wanasemezana na Yesu. Akapata chakula cha kwenda kuambia watu, kujeni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kahaba kama kina Ohola na Oholiba, lakini amepata encounter. Huyu mama Ohola na Oholiba walipata encounter, wakaolewa na Mungu, lakini hawakubadilika. But this woman, a prostitute, anakutana na Yesu, one encounter, maisha inabadilika. Unangojaga nini? How many encounters have you had with Jesus in the presence of God? And you have not changed. You are the same yesterday, today. You are the same. Kuna vitu bado zimebakia ndani ya maisha yako. It is time to change. Bwana asifiwe. Mwanamke mmoja katika kitabu cha John chapter 7 verse 53. Huyu mwanamke wameshikwa wakizini na mwanaume, wakaletwa kwa Yesu. Mwanaume hakuletwa. Ndio nakwambia mwanamke ni marango. Mwanaume hakuletwa, na walikuwa wawili wakifanya usherati, lakini mama ameshikwa, ameletwa kwa Yesu. Umepata verse 53. Hey, Martin. Bwana asifiwe. Then each went to his own home. But Jesus went to the mountain. Hebu rudi nyuma kidogo. Verse 50. Huyu mwanamke anashikwa na analetwa kwa Yesu. Wakati ameletwa kwa Yesu, Yesu akauliza wapi huyo mwingine walikuwa na yeye. Alafu Yesu anasema mwenye hajatenda dhambi awe wa kwanza kurusha jiwe. Bwana asifiwe. Sasa wote kwa sababu hawakuwa right, hawakuwa sawa, wakashindwa kurusha nini? Mawe kuua huyo mama. Yesu akaandika chini na akaambia huyo mwanamke, amka uende na usifanye dhambi tena. One encounter Inabadilisha. Sisi tumekuwa na encounters ngapi? Encounter, tunakuja kwa uwepo wa Bwana na bado tunatoka na vitu zimejificha kwa moyo, vitu vya Misri. Simama kwa miguu yako, ambia Bwana, kuna vitu vimejificha ndani. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na una tabia ya kuficha. Inawezekana hujui kuna dhambi zimejificha. Kuna dhambi zingine zinajifichaga ndani yetu za kutotenda mapenzi ya Bwana. Inaweza kuwa kweli haujatenda dhambi. Ukijiangalia, ukijipima, unaona mimi hakuna kitu nimefanya. Lakini kuna vitu vingine zinaitwa dhambi za kutofanya mapenzi ya Bwana, sin of omission. Kuna kitu Bwana alitaka ufanye hukufanya. Kuna mahali Bwana alikutuma hukuenda. Kuna kitu Bwana alitaka upe jirani hukufanya. Sin of omission. Fungua kinywa chako. Leo ni siku ya kuoga. Hii imekuwa wiki ya kuoga, na ili Roho Mtakatifu apate mahali pa kutoa juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Kwa sababu usiku wa leo katika mkesha kuna mipachiko, kuna jeshi Bwana anataka kuachilia, na ili liende likazalishe makusudi, na ili liende likapatie vizazi chakula. Mwambie Bwana, nioshe kwa hizo dhambi ambazo zinaweza kuwa katika moyo wangu, katika maisha yangu, kile ambacho shetani anaweza pata anishtakie mbele zako Bwana. Na ili usiku wa leo, even as you commission your army tonight, oh God, Bwana, kusiwe na kitu ambacho kitanizuilia. Naamini usiku wa leo kuna jeshi ambalo Bwana anataka kuingisha kazini. Kuna kikosi cha watu ambacho Bwana atachagua usiku wa leo, na ili akitume kiende kikapatie vizazi vyakula, kikaende kushughulikia jamii, kiende kushughulikia kizazi, kwa sababu moyo wa Bwana uko nje. Mwambie Bwana huyo mchana wa leo katika jina la Yesu, nafungua moyo wangu na upasua mbele zako Bwana kile ambacho kinaweza kuwa kimejificha ndani, Bwana wa rehema, na kitoa Bwana kwa neno lako Jehova, ya kwamba wacha kitoke, wacha kitoke, nioshe, nitakase Bwana. Si ni maandiko yanasema ya kwamba chombo chochote kikijitakasa wewe utakitumia kwa kazi yako ya heshima. Baba, naomba siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba katika kazi hii ya heshima nitakase Bwana, nioshe Jehova. Oh, peleleza moyo wangu, peleleza maisha yangu, peleleza hata kwenye vilindi vya moyo wangu Bwana, ukaweze kuondoa kila aina ya takataka na uchafu, kila kitu ambacho adui anaweza nishtakia kwacho siku ya leo. Naomba ya kwamba Bwana unisamehe mahali ambapo matiti yangu ilikosa kumea ni kwa sababu ya dhambi. Bwana, siku ya leo naondoa kila aina ya dhambi, naondoa kila aina ya takataka, naondoa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, na ili Bwana ukaweze kuniaminia chakula cha vizazi Bwana, katika jina la Yesu. Nafungua moyo wangu, nafungua mawazo yangu, ni kwa sababu yako Bwana, katika jina la Yesu. You are the desire of my heart. I dedicate my life back to you again this afternoon, O God Almighty, ya kwamba Bwana, na ili ukaweze kunitumia kwa hiki kizazi ambacho Bwana unatafuta mtu na ili akaweze kusimamia kizazi. Ezekiel 22:30 inasema ya kwamba Bwana akatafuta mtu akakosa. Nakataa Bwana akose mtu nikiwa hai katika jina la Yesu. Nakataa kuwa kisichana hicho ambacho hakina manufaa katika nyumba ya Bwana. Nakataa kuwa mama ambaye hana manufaa, hana faida yoyote katika ufalme, katika jina la Yesu. Nakataa ya kwamba siku moja Mungu ajute kama vile alijuta kupatia Saul kuwa mfalme, akajuta kwa sababu Sauli hakusimamia makusudi ya Bwana kama vile Bwana alipenda. Oh Bwana, katika jina la Yesu, Niko hai kwa sababu ya kusudi. Naomba kusudi lako juu ya maisha yangu Bwana likaweze kutimia. Kuna vile uliniumba Bwana, oh, ukanipachika mipachiko ni kwa sababu ya vizazi. Naomba vile uliniumba Bwana na kile ulitaka niwe Bwana, naomba kufanyika hicho majira haya katika jina la Yesu. Nakataa kuchelewesha kizazi Bwana kwa sababu ya upumbavu wangu. Nakataa kuchelewesha kizazi kwa sababu ya kujipenda. Nakataa kuchelewesha vizazi kwa sababu ya kubebana na vitu vya Misri katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukaweze kunisaidia. In Jesus name we pray. Amen. Pigia Bwana makofi yale mazuri.